KOA TV. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa na mimi ni D wa KOA TV. Joseph MOHONIA huyu hapa ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa Vijana katika mkoa wa Mara. Alianza mwaka 2019 mpaka mwaka 2024. Joseph MOHONIA ameamua kulichapisha chapisho ambalo umoja wa walimu ambao hawajaajiriwa wameamua kuitisha press conference kwa ajili ya kusema haki zao au kutoa mawazo yao ambayo wanayawaza kama vijana ambao hawajaajiriwa ambao ni walimu. Tunajua kwamba kada ya walimu imeweza kutoa watu wengi sana. Kwa takwimu za haraka haraka ni zaidi ya walimu 200,000 ambao hawajaajiriwa hapa nchini Tanzania. Nataka nisome kile ambacho Joseph MOHONIA ameandika katika mtandao wa Twitter. Alianza kuandika hivi: Non-Employed Teachers Organization ambayo inafahamika kama NETO, Watanzania tuwape sapoti hawa vijana. Awamu hii wameamua kuunganisha nguvu zao kwa pamoja. Wazazi na walezi wajitokeze kusapoti kwa hii mmewasomesha watoto kwa shida sana. Na press conference itafanyika Jumamosi 22 tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2025 saa 5 asubuhi na kauli mbiu inasema mama hata watoto wa maskini, ajiri ni haki, ajira ni haki yetu, tafadhali tufikirie. Hiyo ni kauli mbiu ambayo Non-Employed Teachers Organization kwa jina fupi inaitwa NETO kwa ajili ya kudai maslahi ya walimu. Manake watoto wengi wa familia za kimaskini wanalalamika kwamba hawapati ajira, ajira ni za wachache. Kwenye maoni, kwenye sehemu ya comment section hapa watu wametoa maoni mengi sana. Wa kwanza anaitwa Ken P Afisa anasema Watanzania ni rahisi kusalitiana, hao hawatofika mbali. Huwezi andika waraka ukaanza na salamu eti Jamhuri ya Muungano. Ujinga huo, wengi wao ni wale wapewa kadi za CCM wakaahidiwa wakimaliza chuo watapata ajira kwa njia rahisi. Hao wakipata ajira tu basi wanasaliti umma. Wa pili ni Dani Ndose anasema hawa ndio wanaorubuniwa na kutumiwa sana na serikali kwa manufaa yao, wakishatumika wanatupwa kando. Ajabu kuwa wenzao wapo vyooni nao ni waimba na waimba mapambio na ongonjera wazuri kusifia mfumo, wakishafika mtaani milio inaanza kusikika. Jiunge haraka mapema mapema na kujikomboa. Lina anasema safi sana, I'm here to support. Mnyaki OG anasema wanaanza kusema awali yeyote. Tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu kwa kutuwekea mazingira rahisi mno. Ni mama mwenye mapendo hajawahi kutokea. England Kevin anasema haitafanyika, tupo hapa Watanzania tena. Hao walimu hawa ni njaa kali sana, hawawezi kufanikisha hili. Yuda anasema suni itakuwa wingi ya chama cha kisiasa, waanze kutumika kama wapumbavu. Behind the scene anasema itakuwa live YouTube au wapi, maana hawajaandika. Makuza anasema ukipata ajira unajitoa kwenye hicho chama au unaendelea kuwepo kuendeleza harakati. Malik anasema siungi mkono walimu ni wapumbavu na ndio wanaohujumu uchaguzi tangu tumepata uhuru. Chipukizi anasema msiwatenge sana hawa, watawashangaza. Sulwa anasema hawa hapana, waendelee tu kusota mtaani. Kwanza wengi ni UVCCM. Adamu anasema du, wanetu interview moja tu ambayo mambo kwenda kombo, mshaunda hadi organization. Laurent JM anasema hawa hawana kilio, hao wanataka ajira bila usahili, na wakifanyiwa usahili ndio wanapata zero. Wanafikiri wao walimu tu ndio wasiokuwa na ajira huku mtaani. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ameweza kutoa katika mtandao wa Twitter, lakini wa mwisho namuona Anaitwa ya Mungu Menga anasema tatizo sio sapoti, unawasapoti leo, kesho wanakula hela za Abduli, wanaanza kuimba Samia mitano tena huku mtego singi, huu mtego singi kabisa, wapambane mpaka mwisho, tutawapa pongezi mwishoni. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ameweza kutoa katika chapisho ambalo Joseph Mohonia ameweza kulichapisha katika mtandao wa Twitter. Huyu Joseph Mohonia ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema, katika mkoa wa Mara. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa, na mimi ni D wa KOA TV. Kwa heri.